Kwa majina mimi naitwa Titus Kilunja, mkaaji wa Kikambala. Kama wasikilizaji wanavyonisikia sahihi, nilikuja nikapata kipenzi wangu ambaye anaitwa Catherine Titus. Tulikaa naye kwa muda kama matarajio ya mke na bwana wakioana, wangu wanatarajia wapate familia yao, lakini tulikaa naye kwa muda, ikawa hakuna mafanikio yote. Hakuna aliyejua shida iko wapi, lakini Catherine alikuwa anahisi tumbo la muuma kwa wakati, na ikawa ni ile shida kidogo kidogo, ingawaje hakuna mmoja aliyejua shida ni nini. Nilijaribu kumpeleka hospitali, lakini hatukupata matibabu. Hospitali ya kwanza nilimpeleka, wakaenda wakampima, lakini wakasema hata hakuna ugonjwa. Nikampeleka hivyo hivyo nyingine. Kadri ninavyoendelea kumpeleka, lakini pia naye uchungu ukawa unaendelea kuzidi. Hata ikiwa nashawishi na watu, basi huyu mtu mmekaa naye kwa huo muda na hakuna kitu inaendelea, hakuna mtoto mnayepata, basi huyu mtu basi hata ili muachane. Tulikaa, hata mimi ikawa nimepata na yale mawazo, basi huyu mtu itakuwa na haja gani tukae naye hivi? Sikujua shida iko wapi, lakini ikawa nasikiza redio, nilisikia hospitali ya Makini Herbal Clinic. Na nikasema basi nitajaribu kuitafuta nijue kama nitapata matibabu. Niliungana mimi na bibi yangu Catherine. Tukaenda mpaka Makini. Kufika pale tulipata Daktari Isaac Magige. Catherine akamwelezea shida zake, kwa sababu hata hakuna mmoja aliyejua shida iko wapi. Inaweza kuwa ni mimi hata nilikuwa na matatizo ama yeye. Na tulivyoelezea, alipigwa ile scan, wakapata ugonjwa. Tumbo ilikuwa imefura kiundani. Na ikawa pale ndani ni kama kuna maji maji tu. Saa zingine hata yakitoka yanamwasha. Na ikawa hata mimi ifikia mahali hata mimi tukienda naye kimapenzi, basi hata mimi sina ile hamu saa zingine. Kwa sababu hata yeye mwenyewe hata hana ile hisia yani ya kufanya mapenzi. Yeye mwenyewe ilifikia mahali ikawa pia iko na uchungu tukienda naye. Lakini pale tulipata matibabu. Daktari Isaac Magige alimwangalia na akampatia madawa. Catherine aliendelea kunywa madawa kadri vile alielezewa na daktari, na huo ugonjwa ukaisha, ukapona. Mpaka ikafikia mahali mpaka akashika mimba. Tumejaliwa mtoto wetu ndio huyu Tony, na nashukuru Mungu sana. Nyingine nitaelezea wanaonisikiliza, si wanawake peke yake ambao wako na hiyo shida, hata wanaume wako na shida za kizazi. Na usiogope, hata kama umekaa na mke wako kwa muda, usione basi ukienda hospitali eti utaonekana ni mjinga. Nenda hospitali utapata matibabu. Na kuhimiza unanisikiza, nenda hata hiyo hospitali ya Makini Herbal utapata matibabu ya kutosha.